Wajua shida hapa, watu wanaogopanga kusimama hapa kwa hii madhabahu. Na nilikuelezea uende ushuhudie, unakuja unanishuhudia pale kwa ofisi, lakini hapa unashindwa kuja kusimama. Wacha nikuogopa hii madhabahu. Hii madhabahu ni sehemu yako. Kama uko hapo, kuna kitu nilikueleza, ukaenda ukauliza na mzazi wako akakwambia ni ukweli. Wajua wengine ni waoga wa microphone, msitake niwaite. Jeffrey, wasitake niwaite. Amen. Yule mama mamake alikuwa anakufa akafufuka. Yuko. Alileta maji nikaombea akapelekea mamake akafufuka. Yuko huyo mama? Hayuko, namjua. Oh, haya. Huyo mwingine nikamwambia mamake anatafutwa na wakora. Dorothy. Wajua tunajenga mwili wa Kristo. Dorothy, asi Dorothy anaitwa nani? Bibi ya pasta anaitwa nani? Jina lake? Sofia, yuko wapi? Hayuko. Amen. Haya. Nina ushuhuda watu wengi, wengine ni nani? Hao ni watano. I need another mmoja aongezeke hapo. Wacheni kuogopa microphone. Ni vile tu yani mimi, David, hawa watu ningeweka kwa rumeni nzuri niwashike fresh. Watu wengi wanakuja kunishuhudia. Wacha nianze na hawa ambao hawako. Tunaanza na mwalimu Dorothy, si mwalimu Dorothy, anaitwa nani? Sofia, mama mchungaji. I think ilikuwa ni katikati ya wiki. On Friday. No, it's not on Friday. Ilikuwa on Tuesday. Kwa Tuesday, every Tuesday tuko na ibada ya prophetic. Inaitwa Prophetic Fellowship. Amen. Na kueleza mambo ya kinabii vile Roho ananiongoza. Wewe mgeni uko hapa, naitwa Pastor Wachira. Na neema niliyopewa hakuna pesa unatoa. Nilipewa bure nikomboe familia yenu. Dorothy nikamwambia mamako anatafutwa auawe. Saa hii mpigie simu, kuna watu wanamtafuta wamuue, iko kwa kamera hiyo. Watafute mama yako kumuua, na mama yako kwa kiuno ako na shada, na hiyo shada ameweka siri, hata nyinyi watoto hamjui, lakini imeishi kwa kiuno yake miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna mtu anajua. Nikamwambia mpigie mama yako simu leo, umwambie mambo hayo kama ni ya kweli ama ni ya uongo. Akampigia mamake simu, akamwambia ni kweli, kulikuja watu watatu wakanitishia kuniua, hata saa hii nimepeleka ripoti kwa polisi. Akaambiwa okay, ni sawa. Na kwa kiuno yako mama uko na shada ya umefunga. Akasema umejua aje? Akamwambia nimeambiwa na nabii, ni kweli ama sio kweli? Akasema ni ukweli, lakini siwezi kuitoa. Nikamwambia mwambie aitoe, ndio maisha yenu yafunguliwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo ukamalizika hivyo. Mama mwingine akakuja, mamake ni kufa na kufa na kata roho. Si unamjua anaitwa nani? Mama Christmas. Mamake alikuwa ni wafu, alikuwa hali mahututi na ni roho imebakia kidogo, na akawa ndio hivyo. So mtoto wake akakimbia akaleta maji, akaniambia Pastor, naomba uombee haya maji na uongee jambo, uniambie nifanye nini. Nikamwambia nenda umpatie maji haya mama yako, na atatapika, kuna vitu vitatoka ndani ya mwili. Baada ya kutoka mamako atarudi uhai. Alipopeleka dadake akamuuliza, dadake ambaye alizaliwa tumbo moja, maneno pastor amekwambia ni ukweli, mama yetu atafufuka? Akamwambia ameniambia atatapika na akarudi. Wakampatia maji, mama yao akatapika na akarudi. Yesu akatenda hiyo miujiza. Haya, wacha niongee nini kwa haraka because of time. Huyu na yeye wakati wa 1-1 hapa maombi ya ushauri, unabii. Nikamwambia mama yenu alikuwa anatapata mimba zilitoka. Baada ya kuzaa kuna mimba zilitoka, lakini ikawa ni siri yake. Na nikamwambia baada ya hao watoto wengine waliofuata walizaliwa na maagano, Na ndio maana wanateseka. Nikamwambia nenda uliza mamako kama ni ukweli. Akasema wacha aende aulize. Alipouliza mamake akamwambia ni ukweli, tena ukweli kabisa. Kwa hiyo niliwazaa hawa kutoka hapa, nilikuwa napata mimba zinatoka, lakini ilikuwa siri yangu, lakini saa hii nimesema wazi. Nikamwambia baada ya mamako kukubali, umefunguliwa in Jesus name. Hiyo ikafunguka na ikaisha katika jina la Yesu. Ni hivyo basi hivyo. Barikiwa sana. Kuja ndugu. Huyu naye ndugu, shika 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 hiyo. Wacha niongee mimi. Kama sio hivyo na naambia sio hivyo. Naenda haraka haraka because of time. Huyu naye akakuja, ni mgeni hapa. Akakuja kwa hiyo ibada ya unabii ya 1-1 na bado naendelea. Nikamwambia kule nyumbani kuna watu watatu walikuja wakafanya mambo ya uchawi na wazazi wenu wanajua. Na nikamwambia hayo maagano yamesababisha shida kubwa katika familia yenu. Na nikamwambia kuna kuchinjwa fulani kulifanywa na mahali walichinja hapo nyumbani, wakafanya yale maagano, imeleta shida katika familia. Nikamwambia nenda uulize, kuna watu walitoka Mombasa, washirikina watatu. Akaenda akauliza wazazi wake, wazazi wake wakamwambia hayo uliyoambiwa ni ukweli. Amen. Na nikamwambia boma lenu limefunguliwa kutoka sasa. Kuna mahali nafanya kwa kampuni, nikamwambia hizo gari mdosi wako atatengeneza zile gari, yeye ni dereva wa malori. Nikamwambia zile gari atatengeneza, akimaliza kutengeneza zile gari ataziuza zote, na akiziuza kampuni itaisha. Bali nikamwambia Mungu atakukumbuka. Na alipoenda bosi alimwambia hivyo hivyo, lakini naye Mungu akamkumbuka. Bosi akasema hatauza gari yote, atambakishia gari moja. Ushindi ukapatikana. Ni hivyo ama sio hivyo? God bless you. Haya, naweza yako nimesahau.
Akakuja baba ya wake watatu, akawachana majina, nani Mungu akawapatia. Akaenda akatafuta akawapatia.
Amen. Ehe, ngoja ngoja. Unajua nasahau ni maunabii. Haleluya. Mpaka niulizie hiyo. Nataka niongee mimi because nikiwapa wao watahubiri. Huyu mmoja ni mhubiri. Nikimpa hii microphone hata achilia. Na tutatoka hapa leo. Kwa hivyo wacha niongee mimi. Haleluya. Yeye naye nikamwambia kuna brother yake anatafutwa ni watu watatu. Na hao watu watatu wanataka kumuua brother yenu. Anaitwa Mathias Dandayas. Nikamwambia your brother anatafutwa na watu watatu. Na nikampatia majina ya hao watu watatu wanaotafuta brother yake waweze kumuua. Nikampatia majina akayaandika na akamwambia ndugu yake kuna watu watatu na kutafuta, majina yao ndio hao. Kwenda kuwatafuta na kuwauliza hao watu wakawa ni ukweli. Haleluya. Tena nima hakuna kitu kinafichika kwa haya madhabahu. Nikamwambia majina ya watu ambao wanataka kufanya nini? Yeye ako huko Meru, lakini Mungu akamkumbuka Mombasa. Nikamwambia brother yako anatafutwa wao na watu watatu, na nikapeana majina ya hao watu watatu. Ndugu yake alipochunguza akakuta kweli hao watu watatu majina yao ndio hao, na walikuwa wanataka kumtafuta wamuue, lakini Bwana akamtetea. God bless you, Pastor. Huyu naye nikamwambia kuna mahali huko nyumbani amewekwa ndani ya nyungu, na aliyemweka kwa huko nyumbani. Baada ya kumpa huo ujumbe, huyo mama amekimbia. Amefanya nini? Baada ya kumwambia yule anamroga, na huyo mchawi alipojua ya kwamba amejulikana, amekimbia kwa boma yake akaenda, na huyo akafunguliwa in Jesus name. Yako nayo nimesahau. Aha, huyu naye nikamwambia kwa unabii, mwambie jirani yako hiyo yote ni unabii na hakuna kitu alilipa. Amen. Ni neema nimepewa nisaidie watu. Kwa hivyo unajua natoa huo ushuhuda ili imani yako ipande.
Are you understanding what I'm saying? Sasa huyu na yeye nikamwambia babake mzazi kuna safari alienda kwa siri na akaenda mji, si mji, tauni inaitwa Kitale. Kitale. Na nikamwambia kule alienda Kitale baba yako alienda akafanyiwa mambo ya uchawi huko Kitale. Na kwa kifua ya baba yako kuna alama ya mchawi aliyofanyiwa. Alipomuuliza baba yake akamwambia kabisa ni ukweli, nilienda Kitale na nikaenda kwa mchawi na kwa kifua yangu kuna alama hiyo ambayo umeambiwa. Na sasa ikakuwa aje? Nikamwambia hiyo imeisha. Hallelujah. Praise the living God. Hallelujah. Hiyo imeisha. God bless you. Ni kama kuna kitu kingine? Yeah? Huh? Oh, nimesikia maybe. Oh, nikasikia maybe. Hallelujah. Mwingine dada mwingine kwa wapi mamake nilimuelezea hapo na shida ya miguu. Yeye alikuwa hajui. Yuko dada. Mamake akatoka akasema anataka kwenda kuona huyo nabii. Alitoka Lungalunga. Yuko dada. Nilimwambia mamako anaumwa na miguu na anateseka sana. Na alipouliza mamake alimwambia kweli nateseka, nataka kuja. Nasikia alikuja hapa siku ambayo sikuwa na akacheza sana. Ni mama mzee, lakini Mungu amemtakasa. Amen. Hii ni sehemu yako ya kubarikiwa kwa jina la Yesu. Nimetoa huo ushuhuda kidogo hivi.